Kamera ya EATV imefika katika chuo cha ufundi Top Wanini na kukutana na Mwalimu David Shija ambaye amegundua kifaa hicho ambacho kitasaidia kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi vya korona, na hapa anaeleza kwa nini aligundua kifaa hicho.
Tumeamua tufikie hii hatua kwa sababu rasilimali zetu tulizonazo kwa ajili ya kunawia mikono ilikuwa ni kushika zile koki ambazo tunatumia katika mazingira yetu mengi kabisa ya kila siku. Unashika unafungua zeni, ukimaliza kunawa tena unashika unafunga. Sasa kwa hii inakuwa sio salama sana kutokana na maambukizi ya huu ugonjwa. Kwa hiyo ndio maana tukawa tumefikia hii hatua ya kutengeneza hiki kifaa ikiwa ni sehemu ya mafunzo yetu pia.
Hapa Mwalimu David Shija anaeleza kifaa hicho kitakavyofanya kazi na mwataka wakazi wa mkoa wa Ruvuma kuthamini vitu vinavyotengenezwa na Watanzania.
Unaweza ukaona kwa mfano naweka mikono hivi, na maana maji yanatoka mwenyewe, yanatoka. Ina maana yakishatoka tutakachofuata maji yanakata yenyewe. Kama unavyoona kwamba mikono imeshatoka, maji yamekata. Ina maana kwa mantiki hii ni safi na salama kabisa. Hii kwa huu wakati inaweza ikasaidia sana kupunguza maambukizi.
Kwa upande wake Julius Ndombo, meneja wa chuo cha ufundi Top Wanini, anaeleza mapokezi ambayo ameyapata baada ya kutambulisha mtambo huo.
Mapokeo ni mazuri, ni watu wengi wameshakuja hapa wanaulizia, na vile vile ndio tunajiandaa, tunasubiri oda mbalimbali za watu watakaokuja ili tuweze kuwatengenezea.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.